I'm Pastor Thomas.
Naitwa Mchungaji Thomas
This is my great friend, Silvanus Peter.
na huyu ni rafiki yangu Silvanus Peter.
I'd like to share with you a real truth.
Ningependa kuwashirikisha ukweli huu.
God has a purpose for your life.
Mungu ana kusudi na maisha yako.
Maybe you're thinking, my life has no real value.
Labda ulikuwa unafikiri maisha yangu hayana thamani yoyote.
There's one thing I know about you.
Kuna jambo moja ambalo linafahamu kuhusu wewe,
You want your life to have value.
kwamba unatamani maisha yako yawe na thamani.
How can that happen?
Ni kwa jinsi gani itawezekana?
First of all, you must realize
Kwanza unahitaji kutambua ya
that it is God who created you.
kwamba Mungu ndiye aliyekuumba.
You are not here by accident.
Haupo hapa kwa bahati mbaya.
We know that because God gave a word to the prophet Jeremiah.
Tunajua hilo kwa sababu Mungu alitoa neno kwa nabii Yeremia.
In Jeremiah chapter 1, verse 6,
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6,
he said, before you were made in your mother's womb,
kabla haujatungiwa mimba katika tumbo la mama yako nilikufahamu.
I knew you. Before you were born,
Kabla haujazaliwa
I set you apart.
nilikutenga.
He said, I appointed you, Jeremiah, as a prophet
Nilikuchagua wewe Yeremia kuwa nabii
before you were born.
hata kabla haujazaliwa.
You know what this means?
Unajua maana ya hii?
God knew you were going to be here before you were born.
Mungu alijua ya kwamba utakuwepo mahali hapa kabla hujazaliwa.
And just like he had a purpose for Jeremiah,
Ni kama tu alivyokuwa na makusudi kwa Yeremia, hata mimi nakuahidi Mungu ana makusudi na maisha yako.
I can promise you, God has a purpose for your life. How do you get to know God's purpose?
Ni kwa jinsi gani utapata kuyafahamu makusudi ya Mungu katika maisha yako?
The first thing, you need to get to know God.
Jambo la kwanza, unahitaji kumjua Mungu.
Now you may say, I believe in God.
Unawezekana ukasema, mimi namwamini Mungu, namwamini Yesu.
I believe in Jesus. I'm not talking about believing in your head.
Sizungumzi juu ya kuamini kichwani.
I'm talking about believing in your heart.
Ninazungumza juu ya kuamini moyoni.
Let me ask you a question.
Ngoja niwaulize swali.
If you die today, do you know for sure
Ukifa leo, je, utajua hakika ya kwamba utaenda mbinguni?
you will go to heaven? You see, you cannot live here on earth
Unajua hauwezi kuishi mahali hapa duniani ukiwa na furaha na amani na makusudi.
with peace and joy and purpose unless you know where you're going to spend eternity.
Ni mpaka utakapokuwa unajua ni wapi utakapoishi milele.
You need to know the purpose of God.
Unahitaji kujua makusudi ya Mungu.
It's for you to know Him.
Ni wewe kumjua Mungu.
Spend this life with Him and spend eternity with Him.
Uishi maisha haya ukiwa pamoja naye.
How do you do that?
Utawezaje kufanya hivyo?
You need to realize we're sinners.
Unapaswa kutambua ya kwamba sisi ni wenye dhambi.
The Bible says all have sinned and come short of the glory of God.
Biblia inasema watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And then realize
Na kisha tambua
to come to know God,
kumjua Mungu,
sin needs to be cleansed from your heart.
dhambi zinahitaji kuondolewa katika moyo wako.
That's like God is here and man is here.
Ni kama Mungu alivyo. Ni kama Mungu yuko mahali hapa na mwanadamu, na katikati ya Mungu na mwanadamu kuna dhambi.
And between man and God is sin. And sin needs to be removed.
Hizo dhambi zinahitaji kuondolewa.
How do you do that?
Je, utawezaje kufanya hivyo?
Well, the Bible says there's only one payment for sin.
Biblia inasema kuna malipo ya aina moja pekee,
That's death by blood.
nayo ni mauti kwa kumwaga damu.
Death by blood.
Kufa kwa kumwaga damu.
It's not living a good life,
Si katika kuishi maisha mazuri au kanisa lako zuri, ubatizo, dini,
your church, your baptism, your religion. It's death by blood.
lakini ni kufa kwa kumwaga damu.
And for that reason, Jesus came.
Na kwa sababu hiyo Yesu alikuja, alikufa msalabani na akamwaga damu yake, na siku tatu akafufuka kutoka kwa wafu.
He died on a cross. He shed his blood. And 3 days later, he rose from the dead. He's alive right now.
Sasa yu hai
And he wants to live in your heart.
na anahitaji kuishi ndani ya moyo wako.
When he comes in, he will give you purpose,
Anapoingia atakupa makusudi, atakupa amani, furaha Na uzima wa milele.
peace, joy, and eternal life. How do you receive Christ?
Ni kwa jinsi gani utampokea Kristo?
Do two things.
Unafanya mambo mawili.
Number one, you must repent of your sin.
Jambo la kwanza ni lazima utubu dhambi zako.
That means you turn from your sin
Maana yake unageuka kutoka kwenye dhambi zako
and you want God to change your life.
na unamsihi Mungu ayabadili maisha yako.
Secondly, faith.
Pili, imani.
That means surrender your life to Christ.
Maana yake ni kuyatoa maisha yako kwa Yesu.
You will no longer trust
Hautegemei tena
in your church,
kanisa lako, dini yako, ubatizo,
your religion, your baptism, your ancestors,
miungu na mababu,
Mary, saints, your good life, because Christ died for you and shed his blood.
Bikira Maria, watakatifu, maisha yako mazuri, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yako na kutoa damu yake, naye ndiye Mwokozi pekee.
And he's the only Savior. So you give your life to Christ.
Kwa hiyo unayatoa maisha yako kwa Yesu.
Put your life in his hand.
Weka maisha yako mikononi mwa Yesu.
And you can do that right now.
Nawe unaweza kufanya hivyo sasa.
By faith, you can receive Jesus into your life.
Kwa imani una uwezo wa kumpokea Yesu katika maisha yako.
He will change your life and give you purpose
Atayabadili maisha yako na kukupa makusudi na uzima wa milele.
and eternal life. Let us pray.
Tuombe.
Just say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I believe in you
ninakuamini Bwana
as my only Lord and Savior.
kama Bwana na Mwokozi wangu pekee.
Come into my heart
Ingia ndani ya moyo wangu
right now.
sasa,
Forgive me.
nisamehe, niokoe.
Save me. Give me purpose
Nipe makusudi
and eternal life.
na uzima wa milele.
I trust you, Jesus,
Ninakuamini Yesu
as my only Lord and Savior.
kama Bwana na Mwokozi wangu pekee.
In your name, I pray.
Katika jina lako ninaomba.
Amen.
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 If you prayed and asked Jesus in your life,
Kama umemwalika Yesu katika maisha yako, nakusihi uniandikie sasa sehemu ya maoni.
I want you to write me right now. In the comment section, I want you to write these words.
Nataka uandike maneno haya:
I gave my life to Christ today.
nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo.
Today, I gave my life to Christ.
Leo nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu.
And also visit our website.
Pia tembelea tovuti yetu
And you can download for free
na unaweza kupakua mafundisho yetu ya bure, masomo ya habari njema kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako na kujifunza zaidi na zaidi.
our Good News studies into your computer or your phone and study them offline. Also, click on like
Pia weka bofya mahali palipoandikwa like,
and also become a follower.
na pia uwe mfuasi.
And also, one more time, if you gave your life to Christ, write your name in the comment area
Pia tena kama umeyatoa maisha yako kwa Yesu, andika jina lako sehemu ya maoni na kusema nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo,
and say, I gave my life to Christ today, and I will write you back.
nami nitakuandikia.
Thank you.
Asante, Mungu akubariki na Yesu anakupenda.
God bless you. And Jesus loves you.